العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Mwenyezi Mungu kutupa afya, kudirikana tena mahali patukufu kama hapa, sema alhamdulillah. Walokufa Mungu arhamu, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na sisi Mungu atupe husnul khatima inda al-mauti, na atupe nusra na nusra na nusra ya ndugu zetu Palestine. Kama mnavyoona kuanzia jana juzi, wazuia wasiswali, wanazuiliwa wasiswali na waswali pale pale mbele yao na wao waapiza. Lakini katika umuhimu, ndugu zangu, dua mara nyingine huwa hazifadi kitu mpaka kwa vitendo. Zile dua sisi kama sisi hatuna nguvu, lakini dola zilizokuwa na nguvu za Kiislamu watakwenda kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, vipi uliwatetea hawa? Ulitetea vipi Qudsi? Manake wakatazwa wasiingie Baitul Maqdis, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mifano mingi na hadithi nyingi kuhusu kutetea Qudsi. Sisi tumekaa kazi yetu kuinua mikono na kuomba madua na kuapiza, haziapiziki tena zile. Ni sharuti watu watumie zitendo. Utaona ndio ile vita vya Badri vilioelezwa jana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuinua mikono akaomba dua tu, wangekuwa shashinda ni Mtume, lakini kabidi watoke wenye kuuawa wakauawa, wenye kukatwa wakakatwa, ndio ushindi kupatikana. Kwa hivyo Qudsi namna nataka kukombolewa Waislamu, zile dola, sisi huko hatuna dola. Zile dola zilizoko pale za Kiislamu kwamba zajulikana, lazima ziate mambo yote, zisimame kwa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sisi tunaswali kwa raha, hatuzuiliwi leo, lakini hakuna pia mwenye kuswali. Alhamdulillah, tuingia msikiti tunavyotaka. Ukisikia joto washafeni, hujui nani alipa nini, lakini alhamdulillah zote zafanywa kwa Mwenyezi Mungu, na watu wenyewe wapenda zia shetani, wapenda, kuna watu wapenda zia shetani zia shefeni ili wapate kulipa. Lakini angalia sasa sisi tunavyoishi na wao ndugu zetu wanavyoishi, wale wataka kuingia msikitini wakatazwa na bado waswali. Hivyo jambo sana kama Mwenyezi Mungu alipashindi vita vya Badri na kama Fathi Maka kwa siku hizi zinazokuwa zinaendelea, basi tumuomba ya Rabbi, tunyenyekea kwake sisi madhaifu, yeye ndo ghani, atupe nguvu na wape nguvu ndugu zetu wapate kushinda, na wale hawana tanabui Mwenyezi Mungu awatie tanabui. Katika masala yaliyozungumzwa hapa na katika talibu wetu inshallah, ile wa kilima cha wanathri ni kujikamua, wanathri kujikamua, anasema tanahnu ni kujikohoza, wanathri na jikamue, ndo yetu anathri Kiarabu, katika kidogo kusahihisha ile lugha, sababu ni mwanafunzi wetu na huwa hana wasiwasi. Kwa hivyo katika nathri na ile kuosha kwa mkono ni wakati ule, kwa sababu zile kuta za zamani zilikuwa zikitoa maji, zikitoa vumbi vile, ndio wadalku ala ardhi au haiti. Haiti ni ukuta, ukuta za zamani kama zile za Kiamu mpaka sasa ziko. Usugue maana ile harufu yako chafu ipate kutoka ile, na kama alivyoeleza kisasa. Lakini sasa utasema wadalku ala sabuni, kusugua kwa sabuni. Lakini yeye ameeleza kisayansi vizuri zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe fasaha zaidi. Tuko katika kueleza maradhi ambayo kwamba zeigh, ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wote yona dua kwa sababu imezoeleka, yona dua labda haina maana, lakini zeighi yapoteza sana watu, haswa wanazuoni ndani ya misikiti. Zeighi yafanya kazi. Maana zeighi ni kupondoka kidogo tu, ni kama mifano ya jana tuliotoa, ingawa ndugu yetu alikuwa na udhuru, mzee mtu barabara tembea sawa sawa, akiwa mtu mzima ubeta kidogo, kibeta yaitwa inharafa, amekwenda mkongwe yule. Kule kubeta mzee ameanza kubeta, Kiarabu yaitwa zeighu, zagha, amepondoka kidogo, hawezi tena kurudi vile vile. Kwa hivyo na moyo nao uko sawa sawa katika msimamo wa dini, mwide kaingia zeigh. Ndio alikuwa akijilinda sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na zeigh kama hii. Katika aya Suratul Imran jana tulisoma, fa ammal ladhina fi qulubihim zeighun, ama kwamba wale katika nyoyo zao wana zeigh. Zeigh nini? Shaka, ni kupondoka, ni wasiwasi, zote zaingia katika mambo ya zeigh zote, shaka, wasiwasi, udhia pia kuudhi. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, hiyo pia ni zeigh. Fayattabiuna ma tashabaha, wakafuata mambo yaliyofanana, min ibtighaa alfitna. Ona.
Ndani yake wataka fitna wao, wabtighaa tawili, wataka kujua hali ya ile fitna nini. Yani wale wenye kupata maradhi ya zeigh sana, aghlabia watafuta fitna, na sana mwenye maradhi ya zeigh husababisha kawa mnafiki. Mungu atulinde. Zeigh sana mtu ikiingia ndani, ikiwa haitambui yeye yamtambaa, hutoka katika ubinadamu wa Uislamu wa imani akaingia katika unafiki. Kwa nini? Kwa hadithi iliyopokea na Hudhaifa al-Yamani. Hudhaifa al-Yamani aliulizwa, kaifa yarifu rajulu, vipi mtu atajua kama ana fitna ya zeigh? Sikia Hudhaifa akajibu nini? Akasema, asema amemsikia Mtume akisema, in kana ma yarau haraman bil amsi yarau halala al-yawm, ikiwa mtu ameona haramu ya jana leo akaona halali, basi huyo mtu ampata asabatul fitna, amepata fitna. Akaulizwa fitna nini? Zeigh, amepondoka. Kwa nini lile halali lisiwe halali siku zote? Wewe muda uko katika halali, muda lile lile halali ukalifanya haramu, na lile lile haramu ukalifanya halali. Ona katika sifatu munafikuna ni sifatu ya zeigh, ushaingia katika zeigh. Ndio Mtume sasa akasema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, huu moyo utuze kabisa, ungie katika msimamo wa dini, usingie ukawa ni kigeugeu, leo muda uko huku, leo muda uko kule. Na zeighun katika kulubi ni dhaifu iman, ni mtu kuwa na udhaifu. Hapa pia tumeelezwa masala ambayo kwamba ameyagusia ya masala ya skuli, haswa mtu akienda boarding. Zile zote ni protocol, ni fitna ambayo kwamba zatiwa na Kiyahudi, Mayahudi ambao kwamba wamezitia na mahodari kwamba wakienda wao mpaka wale watoto ukiwauliza watoto skuli, wengine watoto wetu pia wako maskuli ya boarding, huoga wakakwenda kuoga huoga tupu, kisha kwamba we mume bana, we mume, mimi mume, we una simbo na mimi nina simbo. Lakini ile yaingia zeigh katika moyo, waingia kaswatun, ile tupu si chochote. Una tupu zake wengine pengine imesimama iko saa 6, nyingine iko saa 3, nyingine iko saa 1, zingine mbakora ndefu, zingine mfupi. Sasa ule kuzoea kuona tupu kule yaingia zeigh, yaingia kaswa. Ndio utaona ule barobaro akitoka katika maskuli manini hajali kuzini, ama ndani ya skuli huzini, kwa sababu ashatolewa ile imani. Huko babake na mamake amefundisha, wewe vaa hivi, usitoke hivi, hata ukiona ndugu zako wa kike usitembee na suruali kipande hivi hivi. Ukilala barobaro alala mahali pake. Kule mkafahamishwa mahodari. Shekhe, mimi siku zote huambia mahodari kututia upepo. Sisi tukafahamishwa na jamaa tena wenda mbio basi kutafuta mabasari, wengine hulia manafizi nini, kumbe tuwapeleka, kisha kule wakija wakatugeukia dini. Zeikhu yangia na kaswatul qalbi yangia. Angalia miondoko mingine ambayo kwamba waliweka hivi. Kuna nchi zaitwa Philippines nafikiri kizungu, miji ambayo kwamba sasa iliendelea, wakataa kupeleka watoto wao skuli wakiwa na miaka 3. Sisi tumekhalifu hadithi ya Mtume sote, hata mimi nimo ndani na ni ngumu kugeuza. Sisi twazaa kijana kina miaka 2 chaanza kunena raha, wamsikia sema baba mama, miaka 3 mbio au miaka 2 unusu mbio humpeleka zake skuli aende kasome. Manake baba ukimbia majukumu, mama ukimbia majukumu, enda kutiwa elimu gani kule? Hayatasa ule chemelecho kiamu, hayafika. Na Mtume sala asema wale watoto wale ukimwona miaka 5 haswali usimchape wala usimwambie aswali. Muru auladakum bisabi, wakifika miaka 7 ndio tuamrishe. Kwa nini? Pale miaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni uteze na mtoto wako. Amirun, yeye ni amiri, akusumbue, akwambie baba ni bebe, mwangate, yeye ni mfalme. Lakini hatutaki kule kusumbulia. Kule kutotaka sisi kusumbuliwa, tujue tunavyokwenda sisi, na sisi tukishakuwa watu wazima, na haya mtakuja kuwakumbuka, tushakuwa wazee, tutawatiwa mayaya nyumbani au tutapelekwa jumba kule Chuda, jumba la wazee. Beso huna time ya kumwangalia. Na yeye atakwambia, ah baba mimi sina time bana. Wewe kitu kijikojolea kojolea tu kwa kitandani ukishishi, muda atakubadilisha hivi hivi. No time bana. Mimi nina kazi na mashallah madada zetu wote tuwasomesha maskuli. Naenda kazi, mke kazi, mume kazi, nyumbani atabakia na Atamletea yaya. Kama wewe kwa mtoto wako ukimwekea yaya huna time, mbio wanawake wetu washatoka na zibuibui, leo enda hapa enda hapa. Mmoja atakwenda darasa sawa darasa, lakini uende madarasa yote huwate vijana tu na yaya. Na yote atwa na yaya. Tena amfanya imani kwa yaya, usiku kija utamuona. Ukimsumbua zaidi, jumba lishafunguliwa liko tayari chuda, utapelekwa chuda. Kaketi utue pale. Kisha pale ndo atakuja fikra, kama tadinu tudanu, sawa. Na hizo mali yangu iliyobakia tu kwani, maana yake utafanya nini? Huna uwezo, hata kama usaini utasainishiwa. Utazitoa wenyewe mali. Haya tuwakumbuke ndugu zangu, yaja ni qaswatul qalbi na zaighi yaingia. Hivi tunavyokwenda kila mtu hana time. Hata hawa walio wajuzi na jana watamani watoto wakishakuzaa tumpangie atakwenda skuli gani. Hata kama ungekuwa kuna skuli ya miaka miwili pia tungewapeleka. Maudari shekhe. Kisha uketi Allahumma dammir alyahuda wan nasara. Sheikh tartibuni bwana. Wapiza vipi sisi na watu wafuata? Shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'. Tutafaulu dua? Hatufaulu shekhe. Wale wale ndio waingie katika zile. Kwa hivyo hapa mambo ambayo kwamba yanayoendelea ni mambo ambayo kwamba mabaya. Darasa lazima tuelezeane mambo kidogo ya kutugusa katika zile roho zetu ili tupate kubadilika, kwa sababu sisi sote twajuana. Katika asbabu zeigh, asbabu za kupondoka. Angalia wewe wakati wa visa ambavyo kwamba viliopita, wakiswa wakina Nana Aisha na wakati wakina Sina Zubair, angalia kulikuwa na nini katika vita vile? Kulikuwa na fitna. Fitna iliyoingia pale mpaka wakapigana na kina Saidina Ali. Katika tarikhi, kila tarikhi imekaa. Tarikhi yasema Abdullah bin Sabai huyo alikuwa ni Myahudi na alikuwa yeye ni muhibu wa kipote kimoja pale. Akateza mitezo yake mizuri, wakawa wale kina Nana Aisha wametoka wakapita hao ambao kwamba wao waliambiwa kwamba hapa ukipitwa mbwa atalia na uko katika makosa. Na Nana Aisha sema alimsikia hao hapana, akamwambia jamaa turudini. Wale akamwambia la, na Zubair kina nani akamwambia la, sisi tuenda li ajli maslah. Na Aisha kabidi afuate. Na kule naye Saidina Ali akakatazwa mpaka na mtoto wake, usitoke baba, usiende, hawa nzita hizi zaja. Saidina Ali hakwenda kwa sababu zita, alitoka na watu 900,000 tu, wale walitoka na jeshi. Lakini kule kwenda pale maslahi, walipofika wale wawili, akatoka mmoja kiswa kirefu, sina haja kuweza kiswa chake, akaambia jamaa, tulizeni boli, msipigane, sisi Waislamu, sisi mmoja sote. Sasa tufanye nini? Akatoka Abdullah bin Sabai Myahudi, ndio hapa leo Mayahudi watutezea sherehe mpaka sasa. Akaenda kati ya moto huku, akaenda akatoka na jeshi lake, akaenda akapigana huku, jamaa kule wanjua sisi tutalala mpaka asubuhi. Mwida akasikia jamaa wao mpigwa, atakubali. Wakajua si yule ni nani, ni hawa. Na hawa nao wakajua si yule Abdullah bin Sabai, hawajui. Baadaye ndio wakajua kumbe kuna mtu alitia fitna, wakapigana wakauana, akawa inna lillahi wa inna ilaihi, Waislamu kwa Waislamu, kauana katindana, kauana kabisa. Lakini angalia Saidina Ali karamallahu wajha alikwenda paka akamwambia ya umma, ya umma almu'minina. Na Aisha kama mama, maanake ummul mu'minina sio? Mama angu we, jambo gani ni? Akamwambia, akamtuma Muhammad bin Abubakar ndugu yake. Muhammad bin Abubakar ndugu yake akamtuma akamwambia mskoti huyu aende paka nyumbani afike salama salmini. Kwa nini hapa Saidina Ali alituliza fitna? Kwa zile fitna, na hakuna wakati mgumu katika tarikhi ndio ikawa yasumbua watu ulimwenguni mpaka leo kama wakati alipouliwa maktalu khalifatu thalith Uthman bin Affan radhiallahu. Pakuuliwa yeye ndio kawa fitna. Saidina Ali hakuishi kwa raha katika ukhalifa wake. Maana ilipotoka hapo ikawa sasa wakati wa kina Muawiya tena fitna nyingine zikazidi. Zote ni zeigh. Ziliingia ile zeigh, ile zeigh ikateza. Ndio kukwambia zeigh haitezi na watoto kama mimi na wewe, huteza paka kwa wanazuoni wale, ikateza, ina game yake huteza. Ukapondoka kidogo tu ukajiona wewe uko sawa, mwenzako hako sawa, twende. Kisha yasemekana katika tarehe Ummul Muminina na Aisha hakutoka tena nyumbani.
Kwa sababu Sayyidina Ali alimkumbusha, alimwambia wakumbuka tulipokuwa wewe unketi na mume wako Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanita mimi. Aliponita mimi na Aisha nkaa hapa, akamwita Sayyidina Ali, akawaangalia Mtume wote wawili, akawaambia kuna jambo litatokea baina nyinyi wawili, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Akawaambia kuna jambo kubwa litatokea baina nyinyi wawili. Sayyidina Ali akashtuka, akamwambia mimi itakuwa niko katika makosa, basi itakuwa niko katika. Akamwambia la, lakini nakuombea kitu kimoja, likitokea ujue huyu mamako, mpe ihtiram yake. Na likatokea kweli, ndio ikasemekana Sayyidina Ali ndo akakumbuka, kweli ni vita hivi, lakini huyu ni Ummul Mu'minin. Akamwambia ndugu yake Muhammad Abubakar, akamwambia we nenda mskoti ndugu yako, ukhti yako. Nini hiyo imeingia? Ni fitna, na fitna ndio yaingia katika zeghe. Ndio katika Suratul Imran ukisoma Mwenyezi Mungu asema nini? Alladhina takau idha massahum taifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Katika tafsiri ya Ibn Abbas asema hapa idha takau idha massahum taifun, ikiwapata wao ile taifu. Taifu wakauliza nini? Asema zeigh, kupondoka, ile shaka ya shetani. Asema kuna watu wengine wamcha Mwenyezi Mungu, ikiingia tu ile zeigh, kama wana nalia nkumbuka pale pale, ikiingia tu ile zeigh, huyu nimpige zita simpige zita, ikiingia tu tadhakkaru, humkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajua sasa shetani atezana mimi hapa, shetani watezana mimi. Tadhakkaru fa idha hum mubsirun, wakawa wao ni watu wenye kuona sana. Kwa hivyo katika hiyo taifun, Ibn Abbas asema ni katika zeighun. Aya nyingine asema wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi alhaqi, akafanya kibri Firauni yeye na maskari yake bila haki. Haki nini? Akauliza, akasema ni zeigh. Yani mtu wale wenye zeighi hawataki haki kabisa, hata kuonesha haki ni hini hawaitaki hata kuiona. Watu wenye maradhi ya zeighi hawataki haki, yani hawataki ukweli kabisa. Wadhannu annahum ilaina la yurjaun, wakadhania hawatorudi. Ona, Firauni alikataa ile, watu wa Firauni na wale maskari zake walikataa ile haki na waliona haki, ndio kama mlivyoelezwa kwamba mpaka akawa yeye ni mwenye, mpaka leo watu wakaenda umuona. Aya nyingine sema walitasgha ilayhi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, mnawapulikize katika nyoyo ambao kwamba alipoulizwa nini akasema litasgha, maana yake hapa litasgha ai zeighun, asiingie katika ile zeighi kabisa. Afidata alladhina la yu'minuna bil akhirah, watu wakiingia katika zeighi huja kaingia mpaka hawaamini tena akhira. Unajua sisi hapa pia tuishi, lakini kuna wengine pengine hata wanashaka sisi akhira iko. Huja ukatumbuka ile zeighi katika moyo wako ikatezana wewe, lakini hayatuambiwayo mkweli, sisi tukifa kuna masala kweli na tutumezie kufa wahia ramimu, tutatakalika tushaoza mkweli. Kisha kuja fikra ikakuja zeighi yaja pale yagonga sasa, kisha kweli sisi tutafufuliwa, kisha sisi ni kweli tutatoa peponi au tutatoa motoni? Hao ama mambo ya ngano haya. Zeighi yatesa na wewe, hakuna kitu kibaya kama zeighi. Kwa hivyo asbabu zeighi ni alhimaku fi dunya, ni kuikakamia dunia. Mtu ukimwona sana apenda dunia, kila kitu dunia dunia, huyo huyo aingia katika zeighi. Lazima mtu akitaka kujua ilaji yake akumbuke sana mauti. Ndio ile kuntu nahaitu ala ziyarati alqubur ala fazuruha. Namna kuzuru utakwenda kusoma Qurani, hutaki kusoma, lakini pita tu pale maziarani ujue uombe ule moyo wako, ona ni hapa mimi. Tukitetea maploti huko, basi ujue ploti yangu mimi haifiki hata robo wala 50 by 100 mkubwa, 50 by 50 mkubwa, 30 by 20 pia mkubwa. Ni kiploti kidogo tu hivi ndo mimi nataka kitetee hichi. Ule mwenye kutetea ploti atakatetee kile kiploti chake tu cha kuzikwa, ngaa sikose kuzikwa. Yani ile tadhakaru, yani kumbuka, ili moyo wako usiingie katika kaswa, ili moyo wako usiingie katika zeghi. Na nyingine ni fitnani, usipende kufuata watu wa fitna. Ukiona mahali kuna fitna, watu wapenda fitna fitna, rafiki yako apenda fitna, mijadala isiyokuwa na mipango na makisio, pia itaingia katika zeigh.
Kisha kuingia katika zeighi itasababisha ule moyo wako uanze tena kuingia nini, ambao kwamba kesho tutasoma arrain, kushika kutwa swa kalla barrana ala kulubihim makanu yaksibun. Kesho tutaingia hiyo rana. Zote katika Qur'ani zina maana yake tofauti tofauti. Tumeeleza ghafla, tukaeleza kaswa, sasa tueleza zeigh. Kisha ile zeighi ya kutuma katika istirsalu ma wasawisu shaitan, ya kuingia katika wasiwasi. Ndio utamwona mtu atawadha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, haijaingia hiyo, a'udhu billahi, subo hiyo. Nani alikwambia ile ya kwanza haikusihi, hii ya pili imesihi nani? Zeigh. Shetani atazatizana wewe. Utamwona mtu atawadha aweza kaosha uso mara 10. Hii taratibu yake, wewe utoshea tu una uso. Kuna israfu fil ma. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Mwenyezi Mungu hapendi usiateze. Unajua sisi kitu tukiwa nacho hatujui thamani yake. Sisi tuna maji hapa alhamdulillah, kuanzia ya Gome tumefukuliwa zisima tele Shela. Kwa hivyo hatuna ngoa ya maji. Lakini ndugu zangu, habujaribuni msafiri mwingie Tana River ndani ya Mahola. Tafadhalini. Mimi nishafika. Nenda, nafikiri waweza keti siku mbili usioge. Yale maji yako kupata ile kunywa tushukuru. Kwa hivyo na watu wanavotawadha huwekewa kikeni kimoja foleni, haki ya Mungu, foleni kikeni kimoja. Ingia Hola ndani. Kikeni kimoja kulivyokuwa na jua kule. Jamaa utawadha hivi, fanya mashi zile. Na nyingine naye tena ukitawadha kwambia hakuna kusukutua wala nini, sunna zeke kando leo. Na hao wengine wapate hiyo faradhi. Lakini sisi leo tunayo tuatamaji zeigh. Zeigh yateza na wewe pale, ya kutoa katika ile imani. Mwaona utaona mtu atawadha mfereji ameuata wazi. Shekhe taratibu, yaheshimu yale maji shekhe. Kuna watu hawahitaji. Watu hata wasihitaji. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yuhibbul musrifin. Kwisha. Sitafute tena hadithi nyingine. Zeigh katika yadfa'u taqwa, ya kuondosha takwa. Mwenye zeigh huwa hamchi Mwenyezi Mungu. Aweza kuambia takalo, aweza kutukana, aweza kufanya takalo. Hana kinga yeye kwa sababu ile zeigh ndani. Na katika ilaji yake wasema sana uwe dhikrullahi, sana ukumbuke mauti, sana usome Qur'ani ipate kuingia ile zeigh ipate kuondoka. Hizo ndo katika ilaji zake ndio. Ndio kuna hadithi moja, aya ilipokuja falyahdhari alladhina yukhalifuna na amrihi an tusibahum fitna, watahadhari kwamba wakhalifu amri yake Mwenyezi Mungu itakuja kuwapata wao fitna. Ai, Ibn Abbas asema fitna hapa ni azaigh. Sayyidina Bakar aliposikia hii alisema nini? Inni la akhsha in taraktu shay'a min amrihi an azigha, mimi naogopa nisije nikaingia katika nini? Zeigh. Yani sitaki kukhalifu amri ya Mtume, naogopa sije nikaingia katika nini? Zeigh. Angalia, ndio kwambia bwana wakubwa wenyewe wajilinda na zeigh. Kwa hivyo narudi pale pale, Rabbana la tuzigh qulubana, dua kubwa sana ndugu yangu. Naja kujaribu kueleza ngao ukishika pale ukisoma ukumbuke yote hayo mawaidha hata kama machache. La tuzigh qulubana. Kisha na usisahau Mtume impokea na Ummu Salama, impokea na Nana Aisha pia nimeangalia leo, impokea na Nana Aisha hadithi hii, impokelewa na Jabir kwenye Tabarani, ukiangalia utaona hadithi hii sahihi, imesahihishwa. Asema kwamba Mtume sana dua yake alikuwa akipenda, Allahumma ya muqallibal qulubu thabbit qalbi ala dinik, thabbit qalbi ala dinik. Yani mtu katika kuthabit qalbi, Mwenyezi Mungu akithibitisha moyo wako katika dini, ndio huwezi tena kuata swala. Na nyingine ambayo kwamba laondoa zaidi, tusiwate kuswali sunna, tupende sana kuswali sunna. Sisi hizi sunna hatupendi kuziswali. Utaona mtu ameingia hataki kuswali sunna, mtu amemaliza faradhi hataki kuswali sunna, yaingia zeigh pale. Inuka uswali sunna, sababu ni Mtume kwa kifanya. Mbona Mtume kwa kifanya? Atufundisha sisi tufanye ili tusipate kuingia katika nini? Zeigh. Inshallah leo kwa nini wangu nimeweza kumaliza maradhi zangu. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بخير ونكفى كل شر. ربنا واسع لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم أجرنا من النار سالمين، وادخلنا الجنة آمنين، وتوفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين، واجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة